Vijana lazima wajiandae vema ili kubeba majukumu makubwa watakayoirisi, na hiyo iwe na mwambatano wa mchakato wao wa shule, kazi na huduma za kiroho.
Wazazi, marafiki na vyumba vya imani na vya serikali vishughulikie swala hili muhimu sana, ili vijana wakuwe kiroho, kiakili na kimaadili na kuchangia kwenye mchakato wa ujengaji jumuiya yao.
Vijana lazima wajiandae vema ili kubeba majukumu makubwa watakayoirisi, na hiyo iwe na mwambatano wa mchakato wao wa shule, kazi na huduma za kiroho.
Wazazi, marafiki na vyumba vya imani na vya serikali vishughulikie swala hili muhimu sana, ili vijana wakuwe kiroho, kiakili na kimaadili na kuchangia kwenye mchakato wa ujengaji jumuiya yao.
Siku zijazo,
Siku zijazo zimo mikononi mwao, wasidanganyike kamwe.
Wajitahidi
Wajitahidi kusimamisha ambalo litakuwa kimbilio la watu wote juu ya msingi ambayo baba na mama zao waliweka.
jengo Siku zijazo,
Siku zijazo zimo mikononi mwao, wasidanganyike kamwe.
Wajitahidi
Wajitahidi kusimamisha jengo ambalo litakuwa kimbilio la watu wote juu ya msingi ambayo baba na mama zao waliweka.
Wao wajenge
Wajenge umoja wa kweli na mioyo yao, kiakisi sifa za Mungu na kuimarisha vifungo vya kuhudumu vya kiroho kati yao.
kiakisi sifa Wao wajenge
Wajenge umoja wa kweli na mioyo yao, kiakisi sifa za Mungu na kuimarisha vifungo vya kuhudumu vya kiroho kati yao,
kiakisi sifa ili kuzuia
nguvu za ubaguzi na usengenyaji, matusi, vikwazo, waepuke unafiki na upuuzi wa sheria,
ili kuzuia
nguvu za ubaguzi na usengenyaji, matusi, vikwazo, waepuke unafiki na upuuzi wa sheria.
Wawe wabunifu
Wawe wabunifu na watendaji kamilifu, wajieleze kwa ufasaha
na watendaji wao mbele ya umma
mbele ya umma
na kutimiza
kile ambacho Mungu Amewapa.
yeye. Wawe wabunifu
Wawe wabunifu na watendaji kamilifu, wajieleze kwa ufasaha
na watendaji wao mbele ya umma
mbele ya umma
na kutimiza
kile ambacho Mungu amewapa,
yeye na kuwa imara katika
na kuwa imara katika agano, kutoa sala,
kusoma maandiko
kusoma maandiko matakatifu na kuyaishi,
matakatifu na kuwa imara katika
na kuwa imara katika agano, kutoa sala,
kusoma maandiko
kusoma maandiko matakatifu na kuyaishi.
matakatifu
Hivyo waandae mikusanyiko mahali Katika mlolongo.